Haleluya, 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 kanisa la Mungu. Mungu ni mwema. Karibuni sana wapendwa, mtakuwa nami Mwalimu Petro katika kipindi hichi kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Hivyo ninakuomba uandae Biblia yako karibu, ili pindi tunapoanza usomaji wa Biblia na wewe unafuatilia na kusoma kwenye Biblia yako. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni wakati mwingine tena unatukutanisha watoto wako ili Mungu kuenda kuanza rasmi usomaji wa neno lako kwa njia ya sauti. Tunakushukuru Mungu, maana ni kwa wema, amani na uaminifu wako. Ndiyo maana tunajimimina kabisa kwenye madhabahu yako hii. Tunaomba msamaha kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba Mungu tusamee, na damu ya Yesu aliyekuwa ni mkuu wa makuhani yote atusafishe na kutuosha. Tunaomba Roho wa Mungu uliye mwangaza na roho wa elimu na mapaji na matunda uachilie uelewa ndani ya kila mmoja wetu, ili neno hili tunapolisoma, e Bwana, likapate kuachilia ufunuo binafsi ndani yetu, likapate kuachilia majibu, likapate kuachilia uponyaji, likapate kuachilia kukua ndani yetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana. Tunaendelea na usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti na tupo kwenye kitabu cha Kutoka, ikiwa ni kitabu cha Agano la Kale, moja ya vitabu vilivyoandikwa na Musa. Ni kitabu kizuri sana cha kihistoria. Karibuni sana wapendwa, katika kitabu hichi cha Kutoka siku ya leo tutasoma sura ya 21 na sura ya 22, ambapo hizi sura zote mbili, 21 na 22, ni sura zinazoendelea kuelezea sheria mbalimbali ambazo Mungu aliachilia kwa wana wa Israeli. Kwa mfano, katika sura ya 21 tutapata nafasi ya kujifunza sheria za watumwa, lakini pia tutapata nafasi ya kujifunza sheria za mauaji, tutapata nafasi ya kujifunza sheria za vipigo na majeraha. Ila katika ile sura ya 22 ya kitabu cha Kutoka tutapata nafasi ya kujifunza sheria ya wizi wa mifugo, tutapata nafasi ya kujifunza sheria ya fidia ya kumtia mtu hasarani. Pia tutapata nafasi ya kujifunza sheria ya kumbariki mwanamwali. Tutapata nafasi ya kujifunza sheria ya adili na ya dini. Karibuni sana wapendwa, kwa haya na mengine mengi mazuri, ikiwemo ile sheria ya malimbuko na wazaliwa wa kwanza. Yote haya tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project Bible Society ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibu.
Mlango wa 21. Basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi: Ukimnunua mtumwa wa Kiebrania, atakutumikia muda wa miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Kwamba aliingia kwako peke yake tu, atatoka hivyo peke yake. Kwamba ameoa, mkewe atatoka aende pamoja naye. Kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amemzalia wana wa kiume au wa kike, yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake. Lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru, ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa uma, ndipo atamtumikia siku zote. Mtu akimuuza binti yake awe kijakazi, hatatoka yeye kama watumwa wa kiume watokavyo. Kwamba bwana wake hakupendezwa naye akiwa amemposa, ndipo atakubali akombolewe. Hana amri yeye kumuuza aende kwa watu wageni, maana amemtenda kwa udanganyifu. Kwamba amemposa mwanawe, atamtendea kama desturi zipasazo binti zake. Kwamba ajitwalie mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia. Kwamba hamfanyii mambo haya matatu, ndipo atatoka aende bure pasipo kutolewa mali. Mtu awa yeyote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo. Lakini kama hakumvizia, ila Mungu amemtia mkononi mwake, basi nitakuonyesha mahali atakapopakimbilia. Lakini mtu akimwendea mwenziwe kwa kujikinai, kusudi apate kumuua kwa hila, huyo utamwondoa hata madhabahuni pangu, auawe. Ampigaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Yeye amwibaye mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake, sharti atauawa huyo. Yeye amwapizaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Watu wakigombana na mmoja akimpiga mwenziwe kwa jiwe au kwa konde, asife, lakini yualazwa kitandani mwake. Atakapoinuka tena na kuenenda nje kwa kutegemea fimbo, ndipo hapo yule aliyempiga ataachwa, ila atamlipa kwa ajili ya hayo majira yake yaliyompotea, naye atamuuguza hata apone kabisa. Mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi chake kwa fimbo, naye akifa mkononi mwake, hana budi ataadhibiwa. Lakini akipona siku moja au mbili, hataadhibiwa, maana ni mali yake. Watu waume wakiteta pamoja, wakimuumiza mwanamke mwenye mimba, hata akiharibu mimba, tena yasiwe madhara zaidi, sharti atatozwa mali, kama atakavyomwandikia mumewe huyo mwanamke; atalipa kama hao waamuzi watakavyosema. Lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai kwa uhai, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa ajili ya chubuko. Mtu akimpiga mtumwa wake jicho au jicho la kijakazi chake na kuliharibu, atamwacha huru kwa ajili ya jicho lake. Au akimpiga mtumwa wake jino likang'oka, au jino la kijakazi chake, atamwacha huru kwa ajili ya jino lake. Ng'ombe akipiga pembe mtu mume au mtu mke, nao wakafa, huyo ng'ombe atauawa kwa kupigwa mawe, nyama yake isiliwe, lakini mwenye huyo ng'ombe ataachiliwa. Lakini kwamba huyo ng'ombe alizoea kupiga watu tangu hapo, naye mwenyewe ameonyeshwa jambo hilo, wala asimzuie, naye amemuua mtu mume au mwanamke, huyo ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe, na huyo mwenyewe naye atauawa. Lakini akiandikiwa ukombozi, ndipo atakapotoa kwa ajili ya uhai wake hicho atakachoandikiwa. Akiwa ng'ombe amempiga pembe mtoto wa kiume na kumtumbua, au akiwa amempiga mtoto wa kike, atatendwa kama hukumu hiyo. Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha, naye ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe. Kwamba mtu atafunua shimo au kuchimba shimo, naye asilifunike, kisha ikawa ng'ombe au punda kutumbukia humo, mwenye shimo atalipa, atampa huyo mwenye mnyama fedha, na mnyama aliyekufa atakuwa ni wake. Ng'ombe wa mtu akimuumiza ng'ombe wa mtu mwingine hata akafa, ndipo watamuuza huyo ng'ombe aliye hai na kugawanya thamani yake, na ng'ombe aliyekufa pia watamgawanya. Au kwamba ilijulikana ya kuwa ng'ombe tangu hapo amezoea kupiga kwa pembe, wala mwenyewe asimzuie, ndipo atakapolipa yeye ng'ombe kwa ng'ombe, na huyo ng'ombe aliyekufa atakuwa ni wake. Mlango wa 22. Mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumuuza, atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja, na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja. Mwivi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali, naye akapigwa hata akafa, hapatakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Lakini kama jua limekucha juu yake, ndipo patakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Ingempasa kutoa malipo kamili. Akiwa hana kitu, na auzwe kwa ajili ya wivi wake. Kama hicho kitu kilichoibwa chapatikana hai mkononi mwake, kama ni ng'ombe au punda au kondoo, atalipa thamani yake mara mbili. Mtu akilisha katika shamba au shamba la mizabibu, akimwacha mnyama wake akala katika shamba la mtu mwingine, atalipa katika vitu vilivyo vizuri vya shamba lake mwenyewe au vya mizabibu yake. Ukiwaka moto na kushika penye miiba na ngano zilizofungwa miganda, au ngano ambazo hazijakatwa, au shamba likateketea, yeye aliyeuwasha huo moto lazima atalipa.
Mtu akimpa mwenziwe amana ya fedha au vitu vingine amtunzie, na vitu vile vikaibwa katika nyumba ya mtu huyo, mwivi akipatikana atalipa thamani yake mara mbili. Mwivi asipopatikana, ndipo mwenye nyumba atakaribia mbele ya Mungu, ionekane kwamba si yeye aliyetia mkono na kutoa vyombo vya mwenziwe. Kila jambo la kukosana, kama ni la ng'ombe au la punda au la kondoo au la mavazi au la kitu chochote kilichopotea, ambacho mtu mmoja asema ni chake, hilo jambo la watu wote wawili litaletwa mbele ya Mungu, na yeye atakayehukumiwa na Mungu kuwa ni mkosa atamlipa mwenziwe thamani yake mara mbili. Mtu akimpa mwenziwe punda au ng'ombe au kondoo au mnyama yeyote ili amtunzie, yule mnyama akafa au akaumia au akachukuliwa mtu asione, patakuwa na kiapo cha Bwana katikati ya watu hao wawili, kwamba alipeleka mkono wake kutoa mali ya mwenziwe, na mwenyewe atakubali hayo, wala hatalipa. Lakini kwamba aliibiwa mnyama huyo, sharti amlipe yule mwenyewe. Kwamba aliraruliwa na mnyama mkali, na amlete uwe ushahidi, hatalipa kwa ajili ya mnyama aliyeraruliwa. Mtu akiazima mnyama kwa mwenziwe, naye akaumia huyo mnyama au akafa, mwenyewe asipokuwapo, lazima atalipa. Kama huyo mwenyewe alikuwapo pamoja na mnyama wake, hatalipa. Kama ni mnyama aliyeajiriwa, alikwenda kwa ajili ya ujira wake. Mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe. Ikiwa baba yake huyo mwanamwali akakataa kabisa kumpa, atalipa fedha kama hesabu ya mahari ya mwanamwali ilivyo. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mtu awa yeyote alalaye na mnyama sharti atauawa. Mtu atakayemchinjia sadaka mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa. Usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida. Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa. Maana hiyo nguo ni kifuniko chake, hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake. Je, atalalia nini? Itakuwa hapo atakaponililia mimi, nitasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Usimtukane Mungu, wala usimlaani mkuu wa watu wako. Usikawie kuleta malimbuko yako ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi, nawe utafanya vivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Nanyi mtakuwa watu watakatifu kwangu mimi. Kwa hiyo msiile nyama yoyote iliyoraruliwa huko kondeni na mnyama wa mwitu; mtawatupia mbwa nyama hiyo.